Mchezaji Sadio Mane amefichua kuwa si mwingine isipokuwa ni Cristiano Ronaldo binafsi alimpongeza mara baada ya kuondoka katika klabu ya Liverpool na kuelekea Bayern Munich katika msimu wa joto uliopita. Baada ya miaka 6 ya mafanikio makubwa akiwa Anfield, Sadio Mane alihamia Allianz Arena kwa mshangao mkubwa wa dau la pound milioni 35. Fuadi huyo alikuwa amefunga mabao 120 na pia asisti 48 katika michezo 269 kwa wekundu hao wa Liverpool, lakini pia akashinda kombe la ligi kuu, ligi ya mabingwa, kombe la FA, kombe la ligi na kombe la dunia kwa ngazi ya klabu. Ingawa ametajwa kuwa ni mmoja kati ya magwiji katika kizazi cha sasa kwa upande wa klabu ya Liverpool, lakini mara zote imekuwa ikihisiwa kwamba mchezaji huyu wa kimataifa wa Senegal hakuwa anathaminiwa na klabu kama ambavyo amekuwa akithaminiwa mchezaji mwenzake Mohamed Salah. Sasa hapa namnukuu wakati anafanya mahojiano na kituo cha habari cha Bild. Nilikutana na Cristiano Ronaldo huko Mallorca kabla msimu huu, ilikuwa ni mara baada ya kukamilisha uhamisho wangu. Mane alisema, alinipongeza na kuniambia klabu kubwa, hii ni hatua kubwa kwako, Cristiano Ronaldo alimwambia Sadio Mane. Inawezekana pengine labda ikawa imechukuliwa tu kwamba labda pengine Cristiano Ronaldo aliamua kumpongeza Sadio Mane kutokana na wakati huo alikuwa bado hajaondoka katika klabu ya Manchester United kabla ya kuondoka zake na kwenda Uarabuni, na tunafahamu kabisa kuwa Manchester United ni mahasimu wakubwa wa klabu ya Liverpool. Lakini hicho ndicho ambacho amekisema Sadio Mane, na yeye akionyesha kufurahishwa na pongezi ambazo alipewa na Cristiano Ronaldo. Akahoji kwamba kwa sasa katika ligi ya Bundesliga vibe ni kubwa, mashabiki wa kutosha, lakini pia ushindani ni mkubwa, na akawa amehoji kwamba itakuwa vipi mtu aseme kuwa hatopenda kucheza katika ligi ya Bundesliga. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kimeendelea kwake Sadio Mane.